Hii hapa nyingine narusha kipande hichi. Sikio upande naenda, si ndio? Ikali kweli mshikaji wangu. Yapo kwa wanangu kitaa hichi. Yenyewe sana hivi. Ziko nyingi sana. Kuna wanangu kule nyuma hawajapata kitaa hichi hapa hichi.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Mashabiki wa muziki na mashabiki wa wasanii ni watu ambao wana watafsiri tofauti wasanii, kana kwamba wanawachukulia wasanii wao sio kama binadamu wa kawaida, kwa sababu tu wao ni maarufu, ni watu ambao wako muda mwingi mbele ya macho ya watu, wako masikioni mwao kwa sana, lakini wasanii pia ni binadamu. Hivi karibuni tumeona tukio ambalo Diamond alinyang'anywa kofia na mmoja ya shabiki ambaye hakujulikana kwa haraka huko Dodoma, na Diamond alionekana kupanic sana na akihitaji ile kofia kwa nguvu sana. Sasa watu wengine waliponda, walitoa maneno ya kashfa kwamba yeye ni tajiri, ni msanii ambaye juzi ametoka kusema kwamba alitapeliwa bilioni 4 kwa ajili wakati alipokuwa akitaka kununua private jet yake. Sasa kwa nini ang'ang'anie kofia ambayo ni ya bei rahisi kabisa kama hiyo? Sasa katika hali ya kawaida na yeye amejaribu kueleza sasa kile kisa ama sababu iliyompelekea aweze kuing'ang'ania hiyo kofia, wala haikuwa na sababu zozote za kwamba pengine kofia ina thamani kubwa sana ama ina pesa kubwa sana ile kofia ama ina kitu kingine kikubwa sana cha kitofauti.
Jana kati nimekuja hapa, kuna balia wangu mmoja hivi alichukua kofia yangu hivi. Afu watu wakashangaa, bwana mbona Simba kaimani sana ile kofia. Kaona do Simba nikatolea macho kofia tu. Unajua ni mara kumi mtu aombe kitu umpe. Yaani ukichukua kitu changu maana una miboya, yaani mimi fala. Si ndo maana yake wanangu? Mtu anapochukua kitu chako bila ridhaa yako maana yake anakuwa naye boya. Sasa ili kuonesha kwamba tunatembea na security iliyokuwa iko imara. Maana walinzi wangu wengine walikuwa hawajafika, kwa hiyo Onesmo na peke yake na mtu mwingine. Kamtuma mlinzi wangu mmoja Onesmo, akamwambia Onesmo, hakikisha usirudi hotelini mpaka umepata kofia. Kushirikiana na jamaa mmoja hivi, kaipata kofia ile karudi. Sasa sisi wote humu wana, sisi wa marafiki, si ndio? Afu mimi mwaneno mmenisupport tangia naanza hivi, si ndio? Kama kuna kitu umekiona nakitaka niombe nitakupa. Leta kofia ni wapi? Leta kofia, kama kofia. Leta kofia hapa. Yaani unaambia mimi nakupa. Zilete hapa. Shio wanangu snapback kibao hizo.
Kama umemsikiliza vizuri Diamond Platnumz utagundua kwamba alipigania hiyo kofia si kwa sababu nyingine yote, ila ni kwa sababu tu alikuwa anakataa kuonyesha unyonge ama alikuwa anataka kuonyesha pia umafia kwamba huwezi kuchukua kofia yangu bila kuomba. So alikuwa anajaribu kuonyesha umafia. Wewe mtazamo wako ni nini? Tunaomba comment, pia unaweza kushare na kusubscribe. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.